Of integrity, prosperity, humility. The lioness, a mother, that's enticing to the male eye. Fire, she's on fire.
Welcome to yet another episode of the Liveshow with Black Cinderella. One of the things we do on this live show is to make sure that we impact the society with the right virtues. Na forgiveness is one of it. Na kila mahali unapata mtu mmekosana, you are even at a point of killing each other. But when God gives you a chance to apologize for your mistakes, to go back and retrace your steps, hakuna haja, sema sorry. It's a very small word, but the impact of sorry in the society inaweza save watu a lot of issues. And today on the guest panel today ni watu wenye sikuwahi fikiria naweza waona. These are people tumefanya nao kazi, tumekosana umbwa na paka, umbwa msikitini ama ni inaitwa umbwa msikitini ama tumekosana hiyo, but God ametuleta pamoja one time because we have come to realize we have one enemy. And this enemy is not just our enemy, but hata society. Mavijana wako endangered so long as this animal that we are about to reveal in this show is out there. And that is why we have come together kusaidia wale wengine wenye wataweza jipata kwa situation kama sisi vile tulikuwa, at least wafunguke macho. So on the guest panel today we have Chacha and we have Mwaniki. We have been welcomed at Thirsty Liquor Stores. Make sure you go on Instagram, search for Thirsty Liquor Stores. You can get your drinks online. You just need to holla and then you know it will be delivered to you. Usikonde. But wasichana, nasikia mmeiba pesa. Hebu niambie, mmeiba pesa? Wewe uliiba pesa alafu huyu akaletewa polisi ama?
Yes, zinaingililiana aje? Huyu aliiba, mimi nikaletewa polisi.
Sasa mimi naiba pesa ama ni haki yangu?
Eh?
Si nikifanya kazi nilipwe ama?
Mlifanyana nini na paka mzee?
Ai, mimi nilijilipa haki yangu. Na nikijilipa haki yangu naambiwa ati nimeiba pesa natakana nilipe wafanyikazi wengine.
Okay.
Kwani mimi ni producer wa Nairobi Diaries?
Na hakuna vitisho baridi anatupatia ati kuniletea polisi ati I call my lawyer.
Mimi ni producer wa Nairobi Diaries.
Au lawyer unakuja nao by the way, kuja nao tuwapige.
Lawyer analala na hao.
Yeye analala maleo sana kuja kutuambia sijui nini.
Sasa wewe juu ulitoka Nairobi Diaries umelipwa?
Mimi nilisema yangu. By the time I came live, when you mna follow the show on YouTube, I came live, I said my 360 was sent. Na nikakuwa grateful, nikaambia Mungu natoka hiyo show, usiwahi nifanya nitamani hiyo life tena kama hainifanyi nikuwe productive. So mi nilitoka nikisema nimesamee paka mzee, ndio alikuwa anaenda kwa boyfriend wangu anatoa nguo, anasema ana squat, anilipi, ananitusi. But then Chacha, I think me and you, actually all of us, sisi tumeambiwa maneno, tumegonganishwa, and I think I addressed that.
Tujuane.
Paka mzee akakuja live akasema ni urongo. So just tell my people out there
Hakuna kitu uongo ilikuwa hapo.
Hakuna kitu uongo.
Everything that Cindy said, that is
the truth.
You already know who's in the building. And I really thank the Black Cinderella for this invitation. And I'm here for the truth. Mtu asione kama niko na kinyongo nini nini, I am here for the truth. And as Black Cinderella always says, the truth will set you free.
I don't have to lie and I have to address here about maneno ya pesa. Sisi tumefanya Janet kazi kuanzia December last year.
Yeah.
Si December ndo ulinijua Cindy wakati ulinimeet kwake.
Yeah, akinileta
Mpaka saizi tunaenda December. Alafu anatulipa 6000.
6,000 for what?
What is 6000? Sisi tunatumia fare yetu tukienda set, tunalipa Uber, kurudi tunalipa Uber. Yeye mwenyewe anatukopa pesa.
Anaiba pesa.
Anaiba.
Tukiweka pesa zetu kwa mavibeti tuko na hasara mpaka siku hizi tunaweka kwa M-Pesa, tuweze na pesa huko.
Wewe ulikopa, mimi niliibiwa.
But then we used to hide our money kwa boobs.
Mimi niliibiwa.
Chacha baby. Si mnaniona? And don't forget mdhania ni confession ya Nairobi Diaries. Hii si ya Nairobi Diaries, siko huko. Siko huko. Without wasting my time, I want to thank Black Cinderella cause ya kutuita hapa, kutuinvite. True Serum. Inasemango True Serum and the truth hurts. Ha? Na ndio maana tuko hapa leo. And I'm here personally na address Janet Mwaluda, the Faka, the Dhifa, the sijui nini, everything. It's you. It's you. And that's the reason why I'm here. Cause niko na uchungu na wewe sana. Sitasema ati siko na uchungu, niko na uchungu. Yaani unaniuma, unaniuma sana. Yaani nakuchukia sana. Nakuchukia sana. Mbona unatumia watoto wa wenyewe? Why are you using watoto wa wenyewe, innocent people? Unaleta kwa show yako, unawafanya wanakuwa kama ni wazimu, unawafanya wanakuwa wanakaa malaya, unawafanya watoto wenyewe wanakaa hizo vitu zote because of you want money.
Simply because you want your show to run and you get money, you don't even mind about our image. Unafanya mpaka unatugonganisha na Princess. Mimi na Princess tumekuwa marafiki, unakuja unaambia Princess aniue, sijui anikate. Ni ukikuja pande nyingine unasema sijui Princess amefanya nini. Tumekujua. Mwanamke tumekujua. Paka mweusi mzee mimi sijui, mwenye na squat squat mimi sitaki kujua. Tumekujua. Na usianze kusema wakati mimi niko na pesa yako ati mimi niko na haki yangu. Sawa? Niko na haki yangu na you still own me because I'm going to the court. Hii lazima unilipe cause wewe ndo ulisema. Ukiweka pesa yako
A whole 7,000.
Tunaweka kwa Equity.
inapotea, alafu akuja nilipe 6000. So mimi na address Kenya, sina haja ya kuongea uongo. Mimi nasema tu kweli, kulikuwa hivi. Mimi nilikuwa nimeacha Nairobi Diaries, kama watu wanaangalianga nini live yangu nilikuwa nimeaddress kitambo. I'm no more Nairobi Diaries since aliandika sijui Mary Jane na sijui Viola, wasichana wengine akawaandika hapo wanakuja kutuharibia jina. Nikasema jina yangu it's very important because Janet ako na katabia ya kuchukua watu wageni, anawatoa nguo siri zenyu, anaambia wageni siri zenyu, anakuja na waunganisha vichwa. Mimi nikasema I'm not doing that. Let me stick on my lane. Na nikasema nimeacha Nairobi da. Huyu mama akakuwa anatupigia simu kila saa, tushiki tushiki. Akapiga simu tena, mimi nikamwambia Mwaniki na Wanyike, in fact me I'm the animal. Nikamwambia Mwaniki na Wanyike, tuendeni tujifanye tutaingia reunion, tupatiwe ganji zetu tuore.
Tuomoke.
Maze tuore. Kama ulikuwa unadhani mimi nakuja reunion, I'm so sorry. Nairobi Diaries nilikuwa nimeacha kitambo sana.
Reunion ndio hii. Reunion ndio hii.
Yeah, by the way, ndo reunion, by the way.
Speaking of reunion, leo tuko na wacha kwanza tu, unajua paka mzee, mimi nataka tu paka mzee apate ki accident kingine kibaya.
Hii ndio reunion.
Tutakuja kutoa kufa kwa matanga.
Ikufe. Mimi kwanza nitakuwa Lang'ata nikitua, hey, najua matako ilikuuma.
Wacha ni explain vizuri hiyo maneno. Sasa kukakuwa hivi.
Wacha tu let's appease the ancestors kwa sababu huyu mtu ako na laana sana. Ni mzee lakini ako na laana sana. Mwanamke, you are barren and you are very stupid outside there. Unaharibu wasichana na unaharibu watu.
Watu
By the way, Chacha, where did we even go wrong?
Na nyumba za watu.
Unajua sisi tulianza kuambiwa, oh, princess amesema. Wewe ukaambiwa, mimi nikaambiwa wewe umesema.
Alikuwa anakutana na anaambia princess amesema amekufa kuna, akirudi side tena Mwaniki anasema princess
anasema princess
Mimi
princess princess.
alisema
alikuwa ananiambia niwachape, by the way.
Alafu akikuja anasema no fighting the show, no fighting the show, no fighting,
akikuja usichapane, no fighting, no fighting, no fighting.
Huku ameniambia niwatandike, nothing will happen.
no fighting.
Alikuwa ananiambia.
Akitandika Afrika burukenge.
Ati
You are evil.
Eh?
alafu anakuja hapa kutupea vitisho baridi, vitisho zenye hata
Huu ni evil.
Janet, we are sanitizing on your name.
hazifai.
Sanitize.
Inze, you will not hurt anybody else. Inze.
Amen.
Inshallah.
Inshallah.
Eh? Wacha tuchape mzinga kwa sababu ya huyu mwanamke.
Inshallah.
By the way, it's so bad, eh?
Inshallah.
Au
Alafu hii story ya kwenda mahali, nasikia wewe sasa ndio ulipata mtu akisquat. Ameinua miguu juu.
Mimi kwanza niko na hata I should file this for sexual harassment by my boss. Unilipi alafu unani sexually harass. Tumekaa tu hivi vizuri, amekunywa, anakuja anaanza kunishikashika, ananiambia ati I can make you squat more than with those two skinny fingers.
Ngoja.
Ati I can make you squat more than your man, more than your boyfriend.
Squat more than your men.
Hiyo ni sexual harassment kwanza, by the way unafaa kunilipa kwa deni yangu. Mtu aniguzangi bure. You don't touch me for free. How do you touch me for free?
Guy. Alikuwa anataka usquat.
Huyu mtu kila siku nakukimbilia na kwambia, guy, mimi venye nimeona hiyo usiku karibu nirepiwe na boss na saa hiyo hajanilipa, alafu anataka
Karibu urepiwe na boss.
Mimi kwake nilikuwa nalala kwa
kunirape.
Mimi am sanitizing.
kiti.
Alafu sasa kwa sababu nilikataa niguze, naenda tena kwa room nampata miguu hivi juu na squat, anakojoa kwa kitanda. That's not squatting by the way. Paka mzee wewe unakojoanga.
That is urinating.
Huyo ni kukojoa na kojoa, si kusquat.
Urinating. Hebu imagine
Kwanza leo niko na machungu na wewe sana kwa sababu ya kuni sexually harass. Your boss is not supposed to even touch you. Hata mfai kukaribiana, kunafaa kuwa na ile respect, unaona? So I am here for the truth. And I am here to tell these young Kenyans wenye wanashinda hapa wakitu DM nini nini. Hapa hakuna show mnakuja. There is no show here. Hapo umekuja kuharibiwa maisha, umekuja kulazimishwa kwa wanaume, umekuja kuibiwa pesa, umekuja kusexually harassiwa na your woman boss, umekuja kupimpiwa kwa familia yake, the brothers, you have come to, umekuja kupimpiwa na umekuja kukopwa pesa. Na umekuja kutolipwa. Umekuja kutolipwa. Kwa hivyo Kenyans, wachaneni na hii kazi ya kukuja kazi ya asante. Unafanya kazi unaambiwa asante. Hapa hakuna mshahara. Hata venye unaona hivi tumeng'ara hatujalipwa. Kwa hivyo, whoever is seeing this, ikifikia Ezekiel Mutua, tafadhali this show inafaa kufungwa, ifungwe kabisa. Hakuna show hapa Nairobi Diaries.
for once. Mimi nalikuwa nimejua hata saizi princess ukienda uandikwe kazi Cooperative Bank.
Aha.
Mdosi wako anafaa kukuheshimu.
Ngoja, leta hiyo mzinga, leta hiyo mzinga ya Thirsty Liquor Store.
Ndio kazi iendelee.
By the Thirsty Liquor Store, thank you.
Kama mdosi wako atakuonyesha venye ana squat, Venye anafanya nini, mtafanyishaje kazi?
Mzinga ingine.
Kuna heshima hapo kweli? If you me, I can see my boss pussy.
Na mi nafikiri boss anashindanga amesema watu ni malaya. Kumbe yeye ndio malaya wa kwanza.
Kumbe yeye ndo wa kwanza na watu wao.
Ni vibaya sana you hire people who are children at their homes. Wazazi wanatutegemea wakituona kwa TV, wanafikiri tutabadilisha situation nyumbani. Wengine tumetoka kwa manyumba nyumbani zenye kuna umaskini. Alafu wewe utulipi, unatukosanisha tupigane na bado utukule.
Unatu sexually harass.
Bado ukule nunu jamani.
Hey, imagine.
Ah, no, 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 no.
Ai.
It shall never be well with you.
By the way, hiyo ni vibaya sana. Nairobi Diaries cannot go ahead or go on na tabia zenye uko nazo Janet.
It will not be well with you. Oh yeah.
Janet, uko na tabia mbaya and you need to change.
We Ezekiel Mutua, we need to cut it down.
Maneno ya kusema ati watu wapigane kwa show, people can kill each other.
Actually, yeah, I'm even seeing the mark that ay,
Ona hii mark yote Princess na mimi sikukuwa hadi na mark. Ni wewe ndio utaambia Princess anikate.
Lakini mimi hiyo siku mimi niliambiwa ati mmepanga munichape na glass. Nikaambiwa make sure umetandika hao before akuchape. That was what I swear to God, I don't lie.
Alafu anakuja side yetu anasema no fighting, no fighting, no fighting, no fighting, ati no fighting.
I don't know why she fought. Tunamfuta kazi.
Janet, I'm addressing you as a person. That is very, very wrong.
She needs to pay you.
We ni animal. Who are, yani you are such a dunia asimsikie. Mkisikia mtu yote mwenye anataka kwenda Nairobi Diaries, please mkatazeni. Mtu atakufa huko. Mtu atakufa huko. Janet ataua mtoto wa wenyewe. Ezekiel Mutua anakuomba na kubeg. Hivi karibuni kuna mtu atakufa kwa Nairobi Diaries. Kwa huyo mama anachocha akili za watu. Ni mwanamke mbaya, ako 40s na hataki kujua. Anachukua wasichana wadogo wadogo wenye wako na talent ya kuact, anawaleta Nairobi Diaries, anawaspoil kichwa, anawaspoil talent yao yote, ati because anataka context za violent, ati sijui drama, ati reality TV is all about drama. Juu nyinyi mnawatchingi Love and Hip Hop inakuanga na drama zinakaje? Hata kama iko na drama kuna securities wanaandikwa hapo. Mnakaa kama mnataka kufight, mnatengwa kwa sababu wana care about their own cast member. Wewe unataka tu mpaka imagine telling Princess atichukue hiyo glass umgonge nayo impasukie glass iko na maziwa, wine glass. Hata wachana na hii ipasukange haraka. Wine glass ngongwe nayo. Alafu unakuja side yangu unaanza kusema ati I don't want fight. Hii ni nini? Ati I don't want fight in my show. I don't. Niki unamchukua unasema unataka kumpatia brother yako. Haya, unaanza kutuza kwa wanaume. Unasema ati pesa tunaenda Dutch Dutch. Kenyans, I'm telling you for free. Nairobi Diaries si show. Mtoto wako ukimwona huko, tafadhali kama unataka mtoto wako aishi maisha mengi duniani, mkataze. Mkataze. Mtu yote mwenye tadia mtu atinataka kuingia Nairobi Diaries, wakataze. Wakataze. Cause huko Kenya iko, mimi saizi hata nikipita kila mara wanaona mimi ni prostitute. Mimi sijui kuuza kuma. Kumbe yangu ni ya boyfriend yangu, I beg. Mimi siuzangi kuma, lakini unaambiwa na producer, say you are a prostitute ndio upate wanaume wenye wanataka watu wa wera wakupatie pesa. Excuse me. Sponsor wamejaa, wanataka wasichana na hakuna mtu amesema sponsor wanatakanga malaya. Wanataka mwanamke decent, mwenye ako na akili, wanakuchukua, wanakusponsor, wanakufungulia biashara, wanakuweka maisha mzuri, lakini si mwenye anauza kuma. Wewe, maneno ya kuambia wanawake kwa show yako ati waseme ati they are prostitute, mwingine aseme ati sijui nini nini. You are such a liar. Like you are a liar. Do you be you, Janet? Be you. Chukua Nairobi Diaries yako, chukua wasichana wenye wako na talent, weke pale. Watengeneze vizuri maisha yao iendelee, si kuharibia maisha. Wewe kama una bwana, tunataka bwana. Kama una mtu mwenye anakuangalia na tabasamu mzuri, sisi tunataka. Usituaibishe. And I'm done. And me and Black Cindy, now we are good. Tunataka tufanye kazi pamoja na tafadhali mtu support. Hii show yetu nataka kuwa tunaerevusha watoto wenye wanatoka chini, venye maisha itakuwa mzuri na venye tutaishi vizuri na venye tutafanya kazi vizuri. Maneno za kukatanisha huko na mapanga sijui na kuambia watu waseme ati sijui pusi pusi. We don't want to advertise dildo. No. Me, I want Safaricom to take me. Waniambie ni advertise hizo kadi zao za Safaricom. Nipate hata milioni 2 jamani, niweka shamba. Kwani mimi nitaishi nikihangaika? Nadhani Nairobi Diaries inaenda kunipatia endorsement, naenda kuniharibu naonekana malaya huku nje, hata siku hizi sisalimiwi. Nashangaa ni nini na venye nimekuwa nasalimiwa. Wewe Janet, wewe, I'm coming for you. Thank you. Hakuna show yenye inaweza endelea ukipiganisha watu vichwa na kusema watu wapigane kwa show watoto wadogo. That is bad. Na maneno ya kutunyang'anya pesa. Sasa hiyo 30,000, hiyo 30,000 nyingine yenye ulikuwa unasema tuko na 20,000 ya YouTube, 31,000 nyingine ilitoka wapi?
Kuiba pesa.
Ilitoka wapi?
Unaanza kuniambia mimi nilipe wafanyikazi niwalipe nini? Hiyo pesa tuligawana venye inafaa kugawanwa na hakuna mtu mwenye ako na deni yako. Tuitie polisi, tuitie nani, ni haki yetu.
Polisi wa gani? Wenye wanalala na yeye.
Hiyo ni haki yetu.
Alikuja huku kwetu wenye analala nao.
Wewe ndio uliletewa polisi.
Mimi ndo nileta ati I'm outside your gate.
Ngoja, ngoja, ngoja. To do what?
Namwambia ati
And I'm telling you, For free. Nairobi Diaries, everything is scripted.
Watu wenye wanataka kuingia Nairobi Diaries wanatutumia DM.
Kila kitu ni scripted. Huyu mama anashikanisha watoto wenyewe, anawagonga vichwa, anawaambia ingieni mkaset ati on set.
Manipulation
Amewadanganya, amewa watoto wenyewe, anafanya watoto wenyewe wa look bad kwa hii dunia.
Shingo kama chokora.
Like dunia mzima wanafanya watoto.
kwa hii dunia actually.
We are just 25, 20, 25, 25.
Na
Ni nini unatufanya tukae vibaya kwa maisha?
manipulation mpaka mzee umeshakula miaka zako jamani, jamani, jaribu hata kupata diabetes ufe haraka. Jaribu hata kama pepo punda ni sawa, unatusinya.
In your early 40s.
How can you be old? You are in your early 40s.
Early 40s.
Early 40s mzee kama wewe, lakini bado una make sure umespoil life ya watu.
Maisha ya watoto wadogo wenye wana nini?
Look at the other cast members. Pendo alikuja isho, alikuwa tu mwizi wa simu vizuri tu. Alikuwa mwizi wa simu, sasa alitoka kama ni cocaine addict.
Imagine. Na it's you.
Kwa sababu unafanya watu
In fact, we know you are the one who put cocaine to Pendo's
Mimi
wanaishi watu.
star.
nimetoka nikiwa traumatized kwa sababu nilikuwa nataka kuingizwa vidole. Mimi niko traumatized.
Mimi na najulikana.
Mimi natoka kama mimi ni mwenda azimu, natembea napiga piga watu.
Mimi nimetoka huko nikiwa mimi ni sex worker ule mkubwa. Sasa nikuulize Janet, ukiniweka kwa TV yako kama sex worker, alafu niambie tunataka nipate endorsement. Endorsement gani nitapata unless nianze kuadvertise nini?
Yes. Ama pussy sweeteners zao cast members wako wengine.
Dildo.
By the way, nobody who has left Nairobi Diaries is doing a good business.
Ako na nini ya iko na tatu.
Either anafanya pussy tightener ama anafanya pussy yoni.
Exactly.
Massage, massage.
Yaani una advertise watu vibaya, na watu sisi tumekuja kufanyia kazi vizuri na roho safi, tujijenge, tupate jina, tuanze kufanya biashara zetu, lakini tukifika hapo unatufanya tunakuwa na picha mbaya kabisa, picha mbaya.
Wale tunawajua. Hata wazazi wetu ukiingia kwa nyumba, ukiingia kwa nyumba madhe anakuangalia like
There is nothing we can put on the table.
Anakuangalia ni kama hii.
Shindwa. Mimi mwenyewe mimi jana tumeniharibia maisha yangu, nimefukuzwa kwenye nilikuwa naishi, sina makao, unahangaika juu yako wewe nikufanyie show yako, umeniharibia maisha,
na halipi.
Na hulipi.
unilipi, unifanyi, uninyang'anye pesa,
Na baada akiona boobs anataka kunyonya.
ani bland huko hivyo kama malaya, sijui anifanyia, afu niambie ati in meantime I will make you famous. Which famous? Which famous?
Hata si hivyo, in the meantime, I will make you to squat more than your men.
Hey.
Fuck you.
Fuck you by the way, and those children, and you stop na uache kudinya watoto wa internship.
Squat or urinating, urinating.
By the way, by the way, by the way,
I have those screenshots huku hivi.
Si boyfriend yake na internship, kijana mdogo unataka kumharibia maisha.
Kijana mdogo huku. Unaona?
by the way, nyinyi vijana wadogo wenye mmezoea wa mama wazee, before you chop any, kwanza pesa gani?
Exactly.
Janet ana pesa.
Kutuibia pesa kwa vibeti, kutuibia, kuturusha ati could you be having Chacha,
Mimi niliibiwa do. Mimi niliibiwa do.
Ai, hata sisi tuliibiwa.
could you be having 1000?
Hata uliibiwa.
Could you?
7K, a good 7K jana tu ukanibia 7K, alafu unaniambia ati I'll check the cameras, I'll check the cameras, I'll check the cameras.
Na huyo mwanamke ako na CCTV ya kazi gani kwa nyumba?
Azifanyangi, si Brian aliambia CCTV zimefika mwisho.
Hazifanyangi. Brian aliniambia zilifika mwisho zimejaa na hazijaichenjiwa. So ni kuchocha na kuchocha ati nitaangalia CCTV. Na sasa ameniambia a whole 7K. 7K hata yeye amenilipa hata haijafika 7K. Imagine.
Mimi mzungu alikuja Kenya, nikapewa pesa yangu, nikaenda nikachange, nikapelekea boss. Imagine huyu ni boss wako una expect akulipe, anakuombaomba kwanza 500 token. Credit. Credit.
Exactly.
Mimi hata niko amenitoa
Bado nikabeba pesa zangu nikaenda nikachange euro. You guys feel me? Euro, not any, not dollar, euro.
Na akakuibia.
Nikampatia pesa nikamwambia acha nibaki na hii juu niko na mtoto, nikampatia at least 2K cause the house was empty. Wacha hivyo unasema umenilisha. The house was empty, nikakupatia 2K na bado uliingia kwa kibeti yangu hata sijatoka. Ukaingia kwa kibeti yangu ukachukua pesa. Hauhurumii hata Adama.
Na mimi ni witness kwa sababu Princess siku alinipigia kilia hivi machozi.
Nakwambia, alafu the way she saw we are so together, tuko na union.
Umeiba hiyo pesa.
Aka make sure amekuja amekwambia, "Oh, princess amesema hivi." Oh, sijui nini.
Ametukatakata na panga hivi, ametukata panga na sisi kwanza tulikuwa tunasaidiana kimaisha.
Watu walikuwa wanaishi vizuri
Nikiwa vibaya, tunasaidiana. Wewe unatupea nini kama si kutukopa? Utukosanishe, utuibie na utukope.
Mimi amenitoa class mara ngapi?
na kutukojolea kwa kitanda.
Nikiwa shule amenitoa class mara ngapi? Ati Nikki, alikuwa ananiita my child of the show.
Anataka kumaliza maisha ya watu.
Imagine tokens zimeisha. Imagine niko kwa barabara gari imenini. Mimi natoka class hata sisikizi lecturer. Acha nikakuwekea pesa kwa M-Pesa. Namtumia. Alafu kwa unakataa kunilipa. Kwani ufikiri Janet? You are not thinking.
Hey.
Alafu ututumie hivyo vibaya, utunyang'anye pesa, utukosanishe,
Ai.
Alafu aseti watu wawapige.
alafu uset watu wapigane, alafu useme wewe uko na reality TV show called Nairobi Diaries.
By the way, mimi fuck you and fuck your
Fuck yourself.
Like she always does.
lawyers. Mimi fuck you and fuck your
Like she
Na by the way, wacha
lawyers.
always does.
I don't care.
nikwambie, Princess, acha nikwambie ukweli.
Mimi let me send a message to you. Fuck you and fuck your lawyers. Najua unalala na hao. Na najua uliua bwana yako, tuseme ukweli.
Exactly. Na CID hapa hivi.
That is your problem. Sitaki uniambie CID sijui vitu gani, hata mimi babangu ako jeshi. What I'm telling you, mwanamke, ukiniona kwa njia, badilisha, change your road because nitakubeba kwa mgongo mwanamke, nitakuweka kwa chini ya kitanda, nitakukanyaga.
Takupiga na
Tutakusaidia.
Nitakutoa imondo.
takulamba.
Tutakusaidia.
Nitakukalia, nitakusuffocate, nitakufanyia face sitting.
Kwanza sahi kwanza utamuua.
Wacha hivyo, unataka nini?
Unajua anatoshana hivi hata Ni nono, anatoshana hivi.
Anakonda nini? Aseme.
Wacha nikwambie kitu moja, yani venye tu watu wanakatanga kuwa wakweli kama si venye tumeamua kuwa wakweli. Watu wa Nairobi Diaries wakiweza tokea waseme ukweli ya Janet.
Yeah.
Janet ameharibu maisha ya watu. That's why watu wamekaa Nairobi Diaries ni famous.
Wanakula cocaine.
Waezi pata hata music video hawapati.
Hawana makao. Hakuna.
Juu hakuna mtu anataka.
Eh?
Mimi nilipata kazi ya NTV, nilikuwa nimeapply, si niliwaambia?
Ehe.
Kusema mimi na wakaniuliza tutumie kitu yenye umeonyesha wewe ni actress. Nikatuma Nairobi Diaries, wananiambia I'm sorry. If you are working Nairobi Diaries, we can't hire you.
We can't hire you. Eh?
We are very sorry.
Anakwambia mimi, but let me even clear my name. I think nobody has seen my very beautiful face on Koinange Street. Mimi sijaifanya wera. She told me to say that and I went because I'm very hungry for fame. But saizi nimerealize alikuwa ananiharibia maisha.
Maisha.
I don't do wera. Kama ushainilipa utoke useme ushainilipa, but mimi I don't do wera. Mwenye anafanya wera ni huyo mwanamke na watoto wadogo. But let's stop sleeping with children who are almost your age.
Actually hata ni yeye anawalipa.
Not even kids.
Yeye anawalipa. Yeye ndo anawalipa.
Analala
Yeye
Analipa nini
watoto.
ndo analipa hao watoto. Pesa kidogo kidogo, 500 500.
wacha nikwambie. Mimi personally nilipelekwa kwa Mnigeria mwingine anatafutwa na immigration ya Australia.
Si alipeleka hadi nini?
Pia mimi alinipeleka kwa Don Solo.
Ulipelekwa kwa Nigeria?
Don Solomon. Na wakasema ndo atanipea pia mimi namba.
Na wakasema atanipea pia mimi namba.
Someone as dangerous as that one anatafutwa na immigration. Unatupeleka tuende tulale na yeye na bado utulipi. Unatuambia hey, ndo tungojee hiyo pesa yako.
Na ukiwapeleka watu wale unaambia ati we go Dutch Dutch.
Ulitulipa na
Anasema we go, anasema
Na thank God hata sikutoka nimelala na Nigeria kwa sababu hata ni sura mbaya na kazi hata ni kama ni mgonjwa.
wewe
Actually huyo Janet ndo alienda huko kwake kwa huo mwa Nigeria whole week akibinya chini, I'm going to cook jollof rice. Kwani hao watu nani wa Nigeria hawajui kupika jollof rice?
jollof rice. Na Nigerian kitchen zimejaa huku.
Na nini?
Mimi alienda kwa boyfriend yangu akajitoa bra akapanua miguu, boyfriend yangu akaona sasa hizi ni vitu gani, akaniita nikufunike. Then unakuja unaambia watu hapa hivi princess, sijui princess ako na roho chafu. Niko na roho chafu na wewe unashonde mahali na hutaki watu waseme unashonde.
Exactly.
By the way, if you are thinking of joining Nairobi Diaries and Ezekiel Mutua, Ezekiel Mutua, if you are listening to me, contact me, DM me.
Wenye
By the way, I'm very available.
Because very soon mtu atakufa hapo.
I can stand at any court of the law and say what I've gone through. I was psychologically tortured. Nilifika mahali nakaa mwendawazimu, napigana na kila mtu, mtu akiniongelesha naona ni kama naweza ua mtu because of one person that ni mzee kutushinda, anatumia akili zetu vile anafikiria.
Vita.
Ezekiel, you need to ban that show.
Exactly.
Nairobi Diaries should not be aired. It should not be aired.
Kwa sababu bure
Na kama ni cast member, tuko na pesa, alituma pesa, alikutumia pesa, anataka unatuma mshahara alafu unataka kureverse.
kureverse.
How wicked can you be?
Una reverse pesa.
How wicked can you be?
Ati I was only sent 20,000 and you start crying. What the fuck is wrong with you?
And then ana sabotage shoot and then ai.
Hiyo pesa tunagawana, peleka penye unapeleka, tunajua uko na uchawi macho ya kijini. Kwenda upeleka.
Peleka kwenye unataka. We are not giving back anything.
Na Janet nimekwambia na nimekwambia usinione hivyo. Kama unajua Mungu tafadhali hiyo video tulisabotage juzi. Alafu nakuuliza you have the gut to say I've gotten what I want. Post it.
Ati gotten what I want.
Post it.
Mimi kwanza unasema ulinilisha kwa nyumba yako.
Post it. Post it.
Mwenyewe umekonda kunishinda. How can I be fat more than the house owner?
Uko unakula.
You ulikuwa unanilisha.
Uko hata unaweza kula princess.
Lakini kusema ukweli,
Ni kuchafu, ni kuchafu kunakaa choo huwezi kula huko.
Wacha nikwambie. Huyu mama alinipeleka big club and you know how
alafu anaendanga kupeleka watu big club kama ana pesa, anaenda kuingia kwa vibeti zenyu, anachukua pesa zenyu
ana pesa. Mimi nilipelekwa big club.
Anachukua pesa zenu.
Mimi nilipelekwa big club nikaambiwa kuna 50K kwa M-Pesa.
zinatoana. Na you be.
Tunalipa entrance ya 1000, mwanamke hana pesa. Alafu bado tumesimama hapo big club tena tukunywe madrinks za watu. But then Janet, let me tell you something. You have a psychological problem. You have a psychological problem na sita kuadvise,
Or a spiritual one.
You should get checked.
sita Hapana, ni mzee. Sita kuadvise utafute therapist, wachana kusumbua therapist akili. Wewe yako imefika menopause. Vile huwezi zaa ndo vile kichwa yako imefika menopause. Enda tu ukufe mahali by the way.
Hata si kukufa. Hii Wine Spirit venye tuna advertise, akuja anunue pombe hapa.
She should die.
Venye amezoea.
You drink and drink and drink and drink.
Ai, anaweza haezi afford.
Hawezi afford, atakuja kukopa.
Haezi afford anasema kunywaga za 70 bob.
But they don't come anywhere here. Hey.
Atakopa, atakopa.
Sana kunywaga za 70 labda akope.
Atakuja kukopa, ataangusha biashara ya wenyewe.
Labda akope. Ataangusha biashara yetu.
First of all, contract ya kazi ya huyu mwanamke imesema ukipigana ama upigwe usiende ukastaki kwa police station. Once of all umejisentence into injustice. Bado imesema unaweza tandika mtu vile unajisikia. Why is your contract even kama
Kama burukenge.
Exactly.
burukenge? But hata I don't blame Mishi. Mishi, by the way, if you're out there, if you're going to watch this, I am telling you there is something that lady said about you and you can sue her for millions.
Exactly.
Contact me. I now have evidence. She was there.
I was there.
She was there.
I was fucking there.
By the way, Mishi Dora, at wherever you are, contact me. I will give you your evidence. Sue that lady. You also, you're supposed to sue her because you're not supposed to get injured.
Yeah. Because of that.
This is a very big mark.
Mwanaume hata anaweza fikiri una commit suicide.
Very big mark. Imagine, na ni wewe ndio ulisema ati princess mpige na hiyo glass mpaka akatike.
Alisema ni
Really? Now uko on your early 40s and you want to kill me and I'm fucking only 25 years. I don't even have baby.
Hata wewe uko na bahati, mimi vile ni mdogo, hata singetoroka.
Really?
But even your day alikuwa ameniambia nikupige na huku akifika mbele yenu anasema
Si ungeniua.
Ati don't fight.
Anasema
Don't fight. Why they are fighting again?
if she fights she will lose her job.
Don't fight.
Which job? Which job when you don't even pay us?
Exactly.
Wewe pia wakisema CEO asimame mahali, wewe pia unaweza tokea na hizo kuni zako, hizo mbao zako utokea ati wewe ni
Eh.
Ati useme wewe ni CEO, CEO.
CEO. Wewe ni CEO wapi? CEO kazi.
Wewe unasengenya wafanyikazi wako, unasengenya watu wanafanya kazi, unasengenya mpaka brother yako,
CEO angoa.
Unawa sexually harass.
unachukua huyu msichana mdogo, unaanza kumkula pesa juu ya brother
Speaking of brother.
Unanikula pesa kwa sababu ya brother yako.
yako.
Speaking of brother, nasikia unasema nilikuwa nataka brother.
Eh?
Brother mgani? Brother amewekwa na mwanamke.
Eh.
Brother analipiwa nyumba, anavalishwa pampers na mwanamke. Ati kwa sababu ni msupu. Which brother? I've never even admired your brother.
Na huyo brother ndio ulikuwa unashinda ukiambia Nikki ati you are my in-law, send me money, send me
Ulikuwa na shida ati send me money. Send me
Unakula
money,
money.
token.
send me money, send me money.
Ni token gani nimenunua ngapi nimenunua kwa hiyo nyumba?
By the way, you also have your M-Pesa statements.
Mimi niko nazo.
You have your M-Pesa statements.
Hata text akinitoa kwa class niko nazo.
How can we be your employee and you are the one giving you money?
I have them.
Aha.
How does it work?
Alafu nakatae na pesa, it doesn't can't work like that.
Shida unaambia Nikki, mpaka nilikuanga hapo kwa Nikki ukimpigia simu unaambia ati you know my brother loves you so much. Could you be having 10,000?
And
Could you?
your brother is married. Your brother is married. The wife of your brother does shopping, takes care of your brother, takes care of your family, does shopping, brings you food at your
Exactly.
Your brother's wife is a good woman, but you are the
age. Shame on
Yeah, she's a good
one who is
you.
woman.
selling out your brother the way you are selling Nikki.
You are taking advantage of that woman. You are taking advantage of that woman.
Yeah, she's a good woman.
Whatever ulikuwa unataka shoot Nikki because she's a what tuseme, but you know yourself. You told me I shoot Nikki because of your brother.
Imagine unataka kuniua kwa sababu ya brother.
And you are the one that is giving out your brother.
Unataka kunishoot, unataka kunidinya, hutaki kunilipa,
Unakukulia pesa.
Na bado akulabel malaya.
unataka unaniibia 7000. Mimi hata ni kama ndo nilibiwa mingi.
Mi kwanza ulinitumia 360, you forgot the money you stole from my handbag. Please, can any of you Mwaluda send me that money?
2000 and me mkanibia 300 kwa bag, mkanibia another 1000 na 1000 ukanibia tena kwa ile club tukiwa na wewe.
Please. Ile siku ya B Club, ile siku ya B Club.
Imagine babe, nilitanga huyu nje nikamwambia hiyo ni 1000 yangu.
By the ile siku ya B Club, the first time aliiba. Aliiba 1000 kwa kibeti ya Udem. But then it's so bad.
Alafu akakuja akaambia princess ati aseme, atakuja akaniambia ni princess aliiba.
Ati mimi niliiba.
Analipia hadi mfanyikazi, huo mfanyikazi alikuwa wake, sitaki kumtaja jina. Pesa zake zikapotea. Kidogo kidogo, unajua tumezoea yeye anakunywanga machang'aa na makokode koko. Anakuja na Jameson, ametoa wapi pesa?
10,000.
Na pesa za mfanyikazi zilipotea.
Ametoa wapi? Hata hiyo siku aliniibia, alienda you gave your younger brother my money to go and buy you mzinga. Shame on you. When I'm even a mother and you know how I'm struggling and you don't pay me. Shame on you.
Na maisha ni ngumu huku nje. You know you don't have a kid. That's why wewe
By the way, no
Ile
pesa yako ni ya pombe,
pesa.
paka yake ya jini.
nyumba unalipiwa.
Hiyo paka yako ya jini hata siku hizi imekonda. Una pesa na unasema umenilisha. Nimenona kushinda paka yako. Unanilisha aje?
Huko kwake hata unaweza kula.
Hata paka yenyewe imenona kumshinda yeye.
Paka yenyewe imenona kumshinda, anaweza pelekwa na upepo hivi.
Paka yenyewe imenona kumshinda yeye.
Nakwambia hii mkono wangu ndo zai yake.
Na nywele moja moja kama mchele. Paka mzee wewe.
Alafu anajifanya ati nimeinyoa ndio ni try some products here.
Ati
Ingine ilikuwa inakatika.
Na ilikuwa ni kukatika, ilikuwa inakatika kwa sababu ya magonjwa, my friend. Ah, Yusuf my friend.
Uko na tabia mbaya Janet, wachana na watoto wa wenyewe, wachana na watoto wa wenyewe, wacha kuharibia watoto wenyewe jina.
you are wicked. You are wicked.
We have a bright future, tunataka tuishi maisha mzuri. We need our own husbands, our own babies. Wacha kutuharibia jina na kutugonganisha.
We don't want to be like you. We don't want to be like you.
Wacha kutugonganisha sisi.
And we are in good union. We can work together from now on. By the Kenyans support this. This is a
Yeah.
We are working together.
new regime. Maybe the other cast members wako na pride, waezi kuja waseme vitu vilikuwa wrong. We are saying it because there are younger ones that are coming.
We are saying the truth.
I am talking the truth because ninalea mtoto msichana kwa society. I don't want her to make the same mistakes I made. So to support na to support sana tukuje because tumeamua sasa tutafuata talent yetu. Hakuna haja mtu atung'arie na the only thing you have is a camera and not even a laptop.
Nothing.
A camera.
Watu wa production walipi.
Watu analala na watu wa production. Alilala na ule bouncer, bouncer.
Watu sijui nani
What?
Ule bouncer.
hawalipi.
Alikuwa analala na yeye. Huyu mama ako na shida.
Unasumbua watu na pesa. You are a liar. You are a liar. You are a big liar.
Huyu mama ako na pesa, ako na shida ya ngono.
Change, Janet. Change to the better. Change to the better.
Huyu mama ako na shida ya ngono. Kila saa mkikuwa mahali ati out of nowhere watu wako story nyingine, wewe uko tu ati I squat.
Na siku squat ni kukojoa.
Kwa hii maisha.
Alafu amefanya meno, ngoja ngoja, this is Janet.
Anafanyanga je miguu?
Cindy, I squat.
I squat. Kwenda huko una squat nini?
Aki I wish ningekuwa na trouser, alafu anasemanga anasema ati I can do some styles, anapanua mguu hivi.
Hivi.
Anaweka miguu hivi.
Anafanya hivi.
Sasa yako hivi.
And I'm telling you Kenyans, hizo vitu natuambia wafanyikazi wake.
Imagine.
Who the
Moscow ni mtoto wake?
Ni jini ameweka kwa nyumba.
Tunajua aje?
Labda hata ni mtoto wako uliconvert jini.
Tunajua aje alizaa paka, eh? Tunajua aje?
This woman is so wicked and we know your visits at the shrines.
And we don't care the way we are talking like this because wewe ndo umetuonesha kuongea hivi, wewe ndo umetuonesha kutoa siri za watu nje, tunatoa siri zetu nje, unakuja unaambia Princess Chacha alifukuzwa, enda kwa kamera, enda kwa kamera useme Chacha alifukuzwa, hiyo ni siri yangu umetoa.
We don't care. We don't care. Ehe. Anasema gani?
Unakuja unaniambia Princess amefukuzwa na Baby Calvin, enda useme Princess.
And mimi aliniambia umeniita umbwa. Alisema umeniita umbwa.
Haya, alafu mimi akaniambia nikuja niseme sijui wewe ni mchafu unanuka, sijui nini.
Hata mimi naweza pata kama
Akasema Wainge, akasema tuseme Wainge ananuka kama mtema kuni. Si wewe ndio ulisema?
Wewe ndio ulisema na ndio maana tuogopi. Ukitaka kutusu tunasema kitu
Eh.
Ulisema tuambie mwenzetu amenuka, tukakataa.
ulituonesha. Kitu ulitutrain venye unatutoleanga siri zetu nje ukiunganisha watu. Sasa sisi tunakuja kwa kamera tunatoa zako.
Exactly.
Usisikie vibaya kwa umetufunza.
Apparently kila mtu ananuka kwa mapua yako na wewe mwenyewe ndio unakojoa kwa kitanda in the name of squatting.
Yeah, in the name of squatting.
Matandiko zako zinanuka, my friend.
Ni wewe.
At your age.
And giving us out, unatupatia manamba za wanaume wengine tuwasumbue.
Na mapampers na adult pampers chini ya kitanda.
I can even say namba yenye ulinipatia mwanaume mwingine tajiri sijui wa Mombasa sijui anaitwa nani, wacha nisiseme.
Eh?
Unafanya tunasumbua wanaume wenye wameoa, unatuambia text them, text them, text them.
Text them, text them.
Alafu unaitisha za macho. Ati akikupea.
Ati we are going Dutch Dutch.
Ayo tukikupea we are going Dutch Dutch tunanipea ha?
Wacha hata mmenikumbusha.
Baridi na kusai.
Why do you always attack people with HIV results? Can you tell us your own results?
Yeah. Yeah.
When someone leaves your show, why do you say the person is HIV positive?
Hata amesema Niki Jesus aliambia msichana ametukana.
Hata mimi ni ameambia Kasmemba aseme niko nayo.
Uko na ukimwi. But then that is so bad. Guys, we are just leaving this information out because the world need to know that this person, hata nimeangusha kizungu, wacha. Wakenya mnafaa mjue tunaumia na tumeumia na tumekataa kukubali kutumika. Tumefunguka macho.
Na mtu yeyote asiende kufanya kazi Nairobi Diaries.
If you are there, when you get to
Tafadhali.
You are being used.
this position, hata sisi previous cast members wangetuambia tungeona wataki tujulikane.
Yeah.
When you get to that position, ndio unaanza kufikiria na akili zako. She's so manipulative and she's so stupid and she's going to take advantage of you, and at the end of it all she will not pay you. Sisi one message we are sending it out to Janet. Janet, you will die a very painful death.
Inshallah.
And when you die a painful death, just know I will come and twerk.
Amen. Oh.
Nitakusaidia.
Nitajua sitakaribishwa matanga, lakini nitakuja hapo kwa geti ya Lang'ata Cemetery na matako yangu nitatwerk. I will twerk and sing. Na naomba mimi, naomba serikali na naomba Mungu.
Na wacha nikwambie Princess.
Naomba serikali na naomba Mungu. Siku umefika hell, please Mungu ujaribu usiharakishe hiyo moto.
Aeke kunibaridi. Aeke kunibaridi.
Eka kuni baridi, usiweke ya haraka sana achomeke haraka.
Nisiweke.
Barbecue this woman.
Lakini unaona tuna sikia niwaambie, wacha niambie Wakenya tumseme ati tuko bitter
Roast her. Usiweke hata pilipili, roast her.
Yeah, no.
cause kama huyu mwanamke anaweza ambia huyu anigonge na glass mpaka anikatike, kumaanisha huyu mtu hana utu.
Nimupige uso.
Mbona ukuwe na utu kwake?
I would have killed someone.
Mimi ningekufa, mama yangu angetoa msichana mwingine wapi?
And I would have killed someone and go to prison. Who would have raised my daughter?
Huyo mtu hana utu, hana utu.
Eh? You are spoiling her education.
Na yeye bado anakuja anambia Princess wakati amenikata, mpiga Niki kama burukenge. Kidogo kidogo anaambia Princess, rudi upige huyo kama burukenge, hakusikia.
Unanidanganyilia na bwana wenyewe, na bwana wenyewe ni mtu bibi yake ako na pistol.
Hatutaki huyo brother yako.
Angekuja angeanishoot bibi ya huyo mtu na ako na pistol.
Hatutaki huyo brother yako.
Tungesema tunatafuta nini?
Na wacha nikwambie, young girl, the money you have sent, you have already paid.
Young girl, young girl.
No, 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 no. You old woman, the money you have sent, it is already tumejilipa. Customer tumejilipa sisi wote. You are not getting any money.
Mimi Princess Niki na Wanyike tumegawana pesa.
Wainke will be live here. Tumegawana hiyo pesa na hatukupatii pesa. Enda funga sis.
Kwanza
Do your worst, eh?
Enda funga.
Wanyike ako very painful matusi ulimtukana mbele ya watu.
Enda funga.
And she's not
Akamwaibisha kwa ploti. Mnaenda penye mtu anaishi unamwaibisha, penye anafanya kazi unamwaibisha.
unamwaibisha, unataka kumharibia hadi kazi.
Enda utufunge penye. We are calling upon your lawyers. Let them increase the volume. We are calling upon your lawyers wakuje. Juu wamepewa nunu, wakuje.
Vitisho baridi.
Wakuje watuchukue.
Tuko na wazazi.
Vitisho baridi. Amka
Tuko na wazazi.
Wakuje.
rudi Maria.
Janet, anywhere I see you nitakubeba mgongo nikuweke chini ya kitanda. Nataka nikukanyage vizuri hujapigwa.
Na tukupige. Uko na tabia mbaya
Na tukupige vibaya.
Na ukimweka unatupigia simu unatuambia uko na yeye
kabisa.
Nitaambia mkuje mtandike.
tunakuja.
Until then.
Unaharibu maisha ya watoto wenyewe. Ezekiel Mutua, ba Nairobi Diaries, watoto wenyewe wanaumia.
Burn that show, Ezekiel Mutua.
Bani.
True, watoto wenyewe wanaumia.
Until then, we will be live again with another episode from now on. We have set aside our differences. Tumesameheana.
Tuko sawa.
Chacha, thank you so much kunisamehe kwa sababu ya man.
Nimekusamehe kabisa kwa sababu ya huyo shetani.
Thank you so much kwa sababu of the fight.
With a clean heart.
Tumeamua tutafanya kazi pamoja, tutashikana. This is a new regime. Make sure you catch the reunion at the Liveshow with Black Cinderella.
Yeah.
Thank you.
This is the Liveshow with Black Cinderella. Now, today God has decided to do one thing that I've always wanted to do, but sikuwa najua vile nitarudi chini, ni swallow my pride, nikuje niseme nilikosea, mnisamee. One of the things unaweza find difficult kwa hii maisha
Ni kuambia mtu mwenye umekosea kabisa uko sorry na you regret your action. But Mungu ameamua leo atafungua vitu zote ikuwe wazi, na ile ukweli naishi nikisema kwa roho yangu leo imejulikana. But then guys, you've all seen people coming here, and they're not people, they are my colleagues and I love them. We are all ladies, women empowerment, I've been preaching about that, but tulikuja tukakoseana na tukujua vile tulianza kukoseana. Janet Mwaluda, you are out there. Maisha yako umeidedicate kwa sababu ushajiharibia maisha, unajua kitu namaanisha. Umeidedicate, utaharibu maisha ya wasichana wengine, utaingilia marafiki wawili na utawakosanisha. Kwa sababu gani? Utakuja ukae na kamera, uwapatie pombe, uwapatie moshene, uwapatie kila kitu, alafu wapigane ndio upate do. Na hiyo do bado ukipata bado utunyime. Mungu ameona. One of the things I left your show saying, sitaitamani kukua Nairobi Diaries. I deleted everything about you. I forget, sikukusamea, nataka ukufe. Hiyo nakwambia live. Nataka ukufe. One of the things I said ni Mungu usiwahi nifanya nitamani kurudi Nairobi Diaries. Kwa sababu I was put in a place najiona mwendawazimu, sijui vile naweza ambia watu hii kitu ni mbaya bila kuonekana mtu ako na wivu. In real sense, I'm a very good woman. Nalea mtoto, you don't have a kid. You have taken advantage of me, umenitumia nifanye kazi yako chafu. A cast member ulisema ako na ukimwi. Bado ukakuja ukaniambia watu wamenitukana mimi ni mweusi. My sisters here love me. Hawana shida na mimi. And they will work with me from now henceforth. And what you do not want to happen will happen because God has sent it. Mungu amesema yes. Who are you, Janet? Try it this time. But I'm telling you, your downfall has come. Ezekiel Mutua, I am crying as a mother. I'm crying as a victim. Nimetumika, nimepiga watu, nimetusi watu, nimefanya vitu irreversible in my life. Some of the things I can't even approach the people and tell them I'm sorry. Ezekiel Mutua, I am calling on you. Please, if you love Kenyans, Nairobi Diaries does not have any moral justification to be a national TV program. It does not have any values that inafundisha watu. Please ban that show. And kindly, Uhuru Kenyatta, my president, who I so love much, can you find it at your time, spare time, arrest this woman. She needs to pay. She needs to pay for psychological damage. Mimi nimepiga watu, sijai pigana na mtu. She needs to pay for the injury I did to my sister Chacha. She needs to pay for watu wote ametutumia. Tumepelekwa kwa wanaume tulale na hao. She needs to pay for everything she's doing to the young people. Somebody arrest Janet Mwaluda. And if Kenya cannot do that, I am willing to arrest that woman myself and imprison her under my bed. Because I am very bitter. I am saying this from a point of a mother. Tunafika nyumbani wazazi wanatuona kama wale malaya wanaonanga kwa TV. Mzazi wako paka anashangaa we ni nani? Because ameona kwa kamera ukijiambia uko vizuri. Mimi ni mtu wa wera. Janet Mwaluda, God is watching you. It has started and you will live to remember me. Tafadhali ukifika hell, greet Satan. Thank you. It has been the Liveshow with Black Cinderella. Tuko hapa Thirsty Liquor Store. Make sure, please guys, ukiona kijana karibu na wewe ameanzisha biashara, support. Go to YouTube, go to YouTube, subscribe, turn on notification. From now on, I'm working with my friends. We are back together. Go to Instagram, search for Thirsty Liquor Store. Make sure ume order drink. Kuna drink mingi hapa unaweza kunywa uanguke chini. Corona bana, si lazima ufikirie mambo ya corona. Make sure umeenjoy life yako na usikubali kutumika. This is a Black Cinderella.
She's a landmark of integrity, prosperity, humility. The lioness, a mother, enticing to the male eye. Fire!